Kama mpenzi wako, mwenza wako hakupi zawadi, hakupendi. Hicho ni cha kwanza. Usijifariji. Kama uko kwenye mahusiano na ulionaye kwenye mahusiano hakupi zawadi, ukitoka hapa mwandikie message kwamba imefika mwisho, lakini iko hivi, na asisingizie kwamba hana hela. Haiwezekani wewe mwezi wa kwanza mpaka wa 12 kila siku hauna hela. Haiwezekani. Hauna hela ila dadaro unapanda. Naweza kupigia simu leo, niko sehemu fulani, kesho niko sehemu fulani, niko sehemu fulani. Hauna hela ila kila siku unaunga bando. Ila kwangu mimi ndio hauna hela. Na wengine utaomba hela au wewe ndio unampa hela. Unampa hela ila unashangaa hadi zinaisha kila siku. Sio kila unapompa lazima akupe ipo kitu kutoka kwenye hiyo hela unampa. No, lakini hata kama hana hela, lakini wewe kila ukimpa zinaendaga wapi? Haja kukumbuka hata na pipi. Pipi ni shilingi 50. Nikisema kutoa sio lazima utoe labda kitu kikubwa. Pipi ni shilingi 50. Hata kitambaa cha mafua ni buku. Kashinda bana, mnatembea barabarani una sweat, unapangusa tu na hivi. Anashinda kusema bana, hebu tuchukue kitambaa hapo. Kuna wengine mnapanda daladala, mko na wenza wenu na wapenzi wenu, mabwana zenu, mabibi zenu. Kwenye dada kila mtu anajilipia nauli yake. Naona uko nimepata mtu. Moja ya swali ambalo ukija nitakuuliza kusema nimepata mchumba, nitakuuliza mna muda gani? Ukiniambia muda na upima, nasema tangu mmefahamiana ashakupa zawadi. Ukisema hajawahi kunipa, naambia you better remain single. Kwa hiyo, kwa nini nasema hivi? Upendo wowote, ishara pekee ya kwanza kubwa kwenye kutoa. Maneno peke yake hayana maana kama utoaji haujaambatana na maneno yako ya upendo. Ili mbingu zibaki wazi juu yako, lazima udemonstrate upendo wako kwa Mungu kwa utoaji. Sikiliza, kitu chochote kile ambacho kinashika mambo ya kwako, hicho kimegeuka kuwa Mungu kwako. Kwa sababu kitu pekee ambacho kinaweza kikachukua pesa yako mbali na Mungu, kinakuwa cha kwanza kuchukua pesa yako kuliko Mungu. Kitu chochote ambacho uko tayari kuweka muda wako zaidi kuliko Mungu, kuweka pesa yako kuliko Mungu, kuweka nguvu zako kuliko Mungu, maana umekifanya kuwa Mungu kwako, na Mungu amechukua nafasi ya pili. Yohana 3:16 nasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Hakumtoa kwa sababu anataka kutukomboa. Alimtoa kwa sababu ameupenda ulimwengu. Ukombozi ulikuwa ni matokeo ya upendo aliokuwa nao kwetu.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Hata ile neno hata akamtoa mwanawe, yani ilikuwa sababu ya kwa nini kilichomfanya Mungu akamtoa Yesu. Si kwa sababu sisi ni wa dhambi sana. Si sababu labda sisi ni kwake ni wa faida sana. No, no, sababu tu alitupenda. Alitupenda bila sisi kumpenda, hatumjui Mungu, yani hatujui sisi hatumjui, hatuna time naye, akatupenda tu, alivyotupenda akamtoa. Kwa hiyo mtu akikupenda atatoa. Kwa akikwambia nakupenda, mwambie hamna shida. Nipe time kidogo, wiki moja, wiki mbili nione. Ndio maana mtu kabla hata hajakwambia saa nyingine anakuwa anakupa vizawadi kwanza. Issue sio unachokitoa, ukubwa unachokitoa. Issue ni unatoa toka ndani ya moyo wako, una demonstrate, unathibitisha upendo wako kwa kutoa. Kwa upendo uko active, upendo hauko dormant. Upendo uko dormant. Sasa nakwambia mimi nakupenda, ipo siku utaona. Ili nini nitaona? Nikifa kesho. Nikifa kesho kutwa. Swala la ipo siku utaona, hilo hicho kitu hakipo. Unanipenda, nione leo kwamba unanipenda. Na sio tu kutoa pesa, kutoa vitu, kutoa muda wako. Unajua Mungu haangalii pesa. Mungu kwanza, yaani Mungu anaangalia moyo wako ambao unaambatana kwenye kile unachokitoa. Kutoa muda wako, kutoa nguvu zako, kutoa. Anaposema muda ni precious time ya kwako, ule muda ambao ni wa thamani kwako. Sio unatoa muda ambao kwamba sina cha kufanya, ngoja nisani nifanye, ngoja nikapoteze muda kanisani. No, kile muda kwako ambao ni precious time, muda wa thamani. Kiwango cha upendo unachokidhihirisha kwa Mungu kinaamua kiwango cha accomplishment ambazo tutaanza kwenye maisha. Kwa hiyo upendo kwa Mungu usioambatana na utoaji kwa Mungu sio upendo. Watu wengi tukasema tunampenda Mungu, ila Biblia inasemaje? Watu hawa Huniabudu kwa midomo yao tu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Sababu upendo bila utoaji sio upendo. Na hautakiwi utoe kama utamaduni au kama sheria au kama taratibu, utoe kwa moyo wa upendo. Kwa sababu Biblia inasema hivi, Mungu huwapenda wale watoao kwa moyo wa furaha. Daudi alikaa akafika mahali akasema hivi, sitaacha macho yangu kufumba usingizi, wala miguu yangu haitapanda katika kitanda changu mpaka nitakapomtengenezea Bwana nyumba na Mungu wa Yakobo maskani. Alikaa moyo wake unasema sitaacha macho yangu yapate usingizi wala miguu yangu kupanda katika kitanda changu mpaka nitakapomjengea Bwana nyumba. Na alipotaka kuanza kujenga, Mungu akamstopisha, akamwambia kwa sababu nataka kujenga nyumba yangu. Na Mungu sio Mungu kwamba Mungu alimwambia ujenge. No, no. Mungu akamwambia yeye tu sababu ya kumpenda Mungu anasema nitajenga nyumba. Mungu akamwambia usijenge wewe, atajenga mtoto wako. Aliposema atajenga mtoto wako, akaamua kuandaa kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya ujenzi wa nyumba, kwamba Sulemani akija kujenga atakuta kila kitu kipo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29, utasoma pale kuanzia mstari wa kwanza. Daudi anasema kwamba shauku yangu, kwamba kwa sababu ya shauku ya moyo wangu nimemwekea Mungu hazina kwa ajili ya nyumba yake, vitu vya fedha, vitu vya dhahabu. Aliweka kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Kwani sababu moyo wake ulikuwa, na angalia ukienda kusoma kwenye kitabu cha Samueli wa pili, baada ya kuwa amekusudia kumjengea nyumba, Mungu akasema kwa sababu umekusudia kunifanyia haya, akaweka kiti chako cha enzi hakitaondoka katika Yerusalemu milele. Akaongea vitu vingi pale, vitu vingi pale. Kuna baraka nyingi zilikuja kwa namna ambavyo Daudi alikuwa hajafikiria, hajawazia. Kwani kwa sababu moyo wake uko pale kwa Bwana. Kitu kimojawapo ambacho kilimsaidia Nabii Elia kuto kuangushwa, kuto kupigwa, kuto kuyumbishwa, na Nabii Elia alifanikiwa sana. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake ulikuwa kwa Bwana. Alisema Mungu, ni kwa sababu ya wivu, nimeona wivu sana juu ya nyumba yako. Biblia inasema alikuwa na wivu juu ya nyumba ya Bwana, ana wivu juu ya ufalme wa Mungu, ana wivu kuona Mungu ametawala na kutamalaki katikati ya Israeli. Ndio maana Mungu akawa pamoja naye na akamtunza na akamlinda, kiasi kwamba hata katikati ya ukame wa mvua kutokunyesha, Mungu aliamuru hata kunguru amlishe. Sikiliza, moyo wako ukiwa kwa Bwana, hata kunguru anakulisha. Kumbuka Elisha alipewa vazi la Elia, pale pale alichokifanya ni nini? Alichukua jozi yake ya ng'ombe akachinja, akaitoa, afu akaamua kuacha kile kitu akamfuata Bwana.